Saa 1:30 ndo tupo ndani tumekaa mimi na mwanangu.
Mm.
Mwanangu akaanza kucheza, ananiambia mama, naomba mswaki nipige.
Mm.
Nikasimama nikautoa juu nikampatia na nikampa maji. Muda si mrefu kama dakika 10 hivi zikapita, tukasikia mtu anagonga hodi, na nipo peke yangu na mwanangu.
Mm. Mm.
Kaja naita mama Asimu, naomba unisaidie chumvi, nimeng'atwa na nyoka.
Mm.
Nikamuuliza we nani? Kanijibu mimi Kevin.
Mm.
Nikasema Kevin wa wapi? Kaniambia wa humu humu Mbale. Nikaona nimjibu vibaya, ila roho ikasuta, kasema ngoja nimpe chumvi, siwezi nikajua atakayenisaidia hata siku nyingine.
Mm.
Ndo nikabeba chumvi yangu nikaamka nayo pale nilipokuwa nimekaa.
Mm. Mm.
Hivi nafungua mlango, nimewasha simu yangu na huku ndani kibatari kinawaka.
Mm.
Mtu mmoja alikuwa amejibanza hapo ukutani na huyu mwingine amesimama pale anachechemea, amevaa socks za blue.
Mm.
Sasa nipo nimesimama hapa, kuna kama alishimo nilikuwa sijaweka hata mguu hapo juu pandisha.
Mm.
Ndo huyu katoka huku wa ukutani ananibamiza, na mwanangu nilikuwa nimekaa naye, huyu aliyekuwa anachechemea ndo kafika na mbeba mtoto. Hapo alafu huyu mweupe ndo aliyenipokonya simu. Hapo nikakosa mwanga wa kuwasha na nje kulikuwa na giza.
Mm. Mm.
Sasa hapo sikupata jinsi.
Mm.
Ndo hivyo.
Wakukaba.
Walinikaba.
Walikukaba kwenye shingo kwa nguvu.
Yaani alinibamiza kama dakika 4 hivi, ndo katoka kakimbia na yeye.
Mhm.
Ndo na mimi nikapita hapa napiga mayowe nikapandisha huku juu.
Mm.
Na mke wa shemeji yangu akatoka huku chini na yeye ananiuliza mama Asimu umekuwaje na tulikuwa wote sasa hivi nini kimekukuta?
Mm. Mm. Mm.
Nikaanza kumueleza mwanangu amembeba.
Mm. Mm.
Basi ndo tukapiga makelele, watu ndo wakaja wengi.
Hili limenisikitisha sana, maana huyu mtoto Asiimwe, mi kipindi tunapokea mafuta na nini huduma za kliniki, huyu mama nimekutana naye sana, lakini baada ya kupata taarifa nijaribu kuwasiliana na mkuu wangu wa taifa, ndio moja kwa moja karuhusu kwamba nitoke kule nifike maeneo haya. Kwa hiyo na mimi naendelea kushirikiana na jamii kwa ujumla, tuendelee kutafuta njia mbadala za kumpata mtoto huyu. Kwa hayo machache, tushirikiane ndugu wananchi kumpata na kuzuia hivi vitendo vya kikatili dhidi yetu.